Kocha, 1-0, ushindi wa 1-0, timu bado mpya kwenye daraja la kwanza. Umepokelea vipi matokeo ya leo?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, japokuwa tumepata injury ya mchezaji mmoja. Ni kwamba naweza nikasema, ndugu mtangazaji, kwamba tunashukuru tumepata matokeo mazuri, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kitu gani ambacho unaona umeweza kuishinda timu ya Royal Football Club?
Ni kwamba naweza nikasema timu ya Royal, unajua ni timu ambayo ina muda mrefu na kama mwaka wa tatu au wa pili kwenye msimu wa ligi. Mwaka wa pili. Alafu unajua sisi ndio msimu wetu wa kwanza, daraja la kwanza tunaungaunga. Ni kwamba naweza nikasema ni timu nzuri, imecheza vizuri. Kwa hiyo nawapa heshima kabisa, mimi kama mwalimu wa mpira nasema wamecheza vizuri. Lakini tunashukuru tumepata matokeo mazuri. Unajua sisi tumewafunga sababu ya experience. Tumewafunga kwa sababu tuliwashinda experience, ndio sababu ya kuwafunga goli moja yani.
Msimu wenu wa kwanza mnapata pointi 3 za mwanzo, tuseme kwamba ni njia mnapalilia njia ya kufanya vizuri kwenye ligi.
Ni kweli, ni kweli. Unajua tuko kwenye ligi kwa sababu ya kushindana, hatuko kwa sababu ya kushiriki. Ila ni kwamba tumeanza ligi vizuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuwa na matokeo yaliyokuwa mazuri.
Lengo lenu ni lipi mwaka huyu? Bi maana ni mwaka wa kwanza mnacheza ligi kuu nchini Burundi.
Unaona lengo letu kubwa, unajua sisi tuko na kikosi kipana, umeona? Lengo kubwa ni kwamba sisi wote, sio kwamba nasema sisi ni Athletico New Oil, ni kwamba timu zote zipo kwenye ligi, ni kwamba zina malengo ya kutafuta kombe. Ila nasi kama sisi tuko tunapigana ili msimu huu tuone kama tunawakilisha nchi ya Burundi katika michezo ya kimataifa.
Mashabiki wameitikia kwa wingi, wamekuja kuitikia mechi hii kwa wingi. Wewe umepokelea vipi kama kocha mkuu wa Athletico New Oil Academy?
Ni kweli, ni kweli. Unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Umeona, mshabiki ni mchezaji wa 12. Tunawashukuru kwa support yao, wasikatiki nguvu. Timu bado ndio tunaijenga na ndio tunaijenga, kwa hiyo nawaomba wasikatiki nguvu. Ila kubwa tu nawaomba waje kwa wingi kusupport timu yao. Unajua bila wao ni kwamba hamna timu. Umeona timu kiongozi anahama, lakini mshabiki kusema hama inakuwa ni kazi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie, wape afya, awape nguvu, waendelee kutusupport mwanzo mpaka mwisho.
Tumeona mashabiki wa Olympic Star wakishabikia timu ya Royal Football Club. Tuseme kwamba mashabiki wa timu ya Olympic Star ni wapinzani wenu kwa sasa?
Mimi nadhani nikasema sio wapinzani. Mimi naweza kusema sio wapinzani, ile ile changamoto inasaidia wachezaji wao, wakishabikia ndio wanawapa nguvu wachezaji wangu. Umeona, kwa sababu mtu unapokuwa uko nyumbani mtu anamshabikia timu pinzani, naweza nikasema kwenye mpira hamna fair, lakini ndio maisha ya mpira, ila ninawaomba waendelee, umeona, waendelee kushabikia timu pinzani vizuri, kwa sababu wanaposhabikia timu pinzani wanasaidia na sisi kutupa morali. Kwa hiyo ni changamoto ya mpira, ndio vizuri mpira, tena mpira ndio unakuwa na hamasa iliyokuwa nzuri.
Unawaambia nini mashabiki wa timu ya Athletico New Oil Academy ambao wameweza kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja huyu hapa wa Umuco?
Naweza kusema kubwa tu nawashukuru kwa support yao. Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu, waendelee kusupport timu yao mwanzo mwisho, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika, tutawafurahisha inshallah.
Asante.